Sisi tunatoka ofisi saa 6 usiku, unakuja saa 1 asubuhi yuko.
Welcome back again, ladies and gentlemen. And today, William Ruto got sleepless night. Manze akona stress kabisa after UDA lost in Ol Kalou na iliweza ati kushindwa na DCP, na vile William Ruto anakuanga amechukia Rigathi Gachagua. And for now, William Ruto ameona ya kwamba Mount Kenya imeweza kumtupa na aliweza kushindwa palivo Ol Kalou na 80%, over 80%. And yesterday, William Ruto was spotted akitoka palivo kwa office at State House saa 6 za usiku, midnight, akielekea sasa home. And my great fans, inaonekana ya kwamba William Ruto for now is shaken na strategy yake ni kupanga vile ataweza kupata two term because ameona one term ni real na 2027 anything can go wrong. I want you to look at this video of William Ruto akitoka kwa office saa 6 za usiku, then nikuje nikuonyeshe how Senator John Methu of Nyandarua anasema ya kwamba wataendelea kuendelea kuinject William Ruto hadi aweze kupata sleepless night. Subscribe, like and enjoy the video.
Sisi tunatoka ofisi saa 6 usiku, unakuja saa 1 asubuhi yuko. Unauliza secretary, "Jana alitoka, yuko, jana alitoka saa ngapi?" Sijui, juu nilitoka saa 6 alikuwa, nikakuja saa 1 yuko. So sijui kama alitoka ama alilala.
As you have seen, fellow Kenyans, huyo ni William Ruto akitoka palivo State House manze office saa 6 za usiku. And now, Senator of Nyandarua, Senator John Methu, ameweza kusema ya kwamba yeye anafurahia kabisa akiweza kuona ya kwamba William Ruto ako so stressed, hapati usingizi, hiyo ndo furaha yake, na wataendelea kusherehekea win ya Ol Kalou juu hiyo win ya Ol Kalou ndo imeweza kuweka William Ruto stress hadi hawezi kupata usingizi. Can you look at this video of Senator John Methu?
You have given the reasons why we should continue celebrating. But I think one more reason why we must continue celebrating. First, because we have actually known it is making William Ruto sad. Anything that makes William Ruto sad, we must do it. Anything that gives William Ruto a sleepless night, we shall do it. So therefore, it is the position of the party, as your Secretary General, it is the position of the party that the celebration for the win in Ol Kalou will continue until next year. If you have a goat at home and you want to slaughter it in celebration of Kamau, and it's not yet mature, it's maturing next year in June, slaughter it then and celebrate then until next year. Anything that makes William Ruto get sleepless night, it must make us very happy. We are happy that you made us know that you don't like us celebrating. We shall celebrate. Anyway, it's our win. Why do you want to teach us how to celebrate? We shall celebrate, and you shall do nothing about it. Number two, we are also celebrating because before Thursday last week, the speed upon which William Ruto was going to Sugoi was 80 kilometers per hour. On Friday, it has increased. It's 120 kilometers per hour. So we shall continue celebrating.
As you have seen, ladies and gentlemen, Senator John Methu anasema ya kwamba furaha yao kama DCP ni kuona William Ruto akilia ama akiwa so sad. And my great fans, sio furaha ya DCP, ni furaha ya opposition leaders. Na vile mambo ilivyo, William Ruto for now ameweza kutense. And my great fans, mjue ya kwamba William Ruto ameweza kutense. Imagine hata government spokesman ameweza kufutwa, ameweza kuwa fired. That is Isaac Mwaura. Now Is another one called Charles Owino. And Isaac Mwaura, mjua ya kwamba Isaac Mwaura is from Mount Kenya. Akaweza kuweka Charles Owino, fellow Kenyans, that one from Luo Nyanza, ati because he was aliweza kushindwa pale hivi Olkalou Mount Kenya, ameanzia kutoa nao those leaders from Mount Kenya kwa kiti. And Oscar Sudi aliweza kumwona akamwambia ya kwamba ukijaribu kutoa CS from Mount Kenya, ujue hata ile 13% ambayo imeweza kubakisha yote itakuwa umeweza kuipoteza. Mambo inaendelea kuchemka kwa William Ruto. William Ruto nao anashindwa ataweza kufanya nini. Ameweza tu kuangalia Kindiki aone ya kwamba ama Kindiki ataweza kuunite Mount Kenya, but as you know, Kindiki hawezani na kazi ya Mount Kenya ama kazi tu ya politics, hawezi fika kiwango cha Rigathi Gachagua. And vile inaonekana ya kwamba next 2027 general election vice president haitaweza kutoka Mount Kenya, itaweza kutoka from Luo Nyanza, and ikitoka Luo Nyanza ndo aweze kuchukua hizo makura zote, hizo mavote zote. But my fellow Kenyans, hata ikitoka from Luo Nyanza, mjue bado Luo Nyanza iko into two pieces because ODM iliweza kukatika Linda Mwananchi and Linda Ground. Things is going bad for William Ruto, anashindwa aweze kufanya nini. And ati William Ruto anajua ya kwamba vice president ama deputy president itatoka place ambayo kuko na many votes, na kama region yako haina many votes, ujue ya kwamba there will be no deputy president. ODM inaendelea kusema ya kwamba inataka power, but bado wanashindwa kumobilize their people. Ati ndo people waweze kukuja on their meeting, lazima waweze kuwa bribe. Hii kitu hatukuwa tunaona wakati wa Raila Odinga, walikuwa tu wanakuja juu ya upendo. And this ODM imeweza kuoza for now. And my great fans, also UDA coming 2027 inaonekana ya kwamba imeweza kutupiliwa mbali na chama ambacho for now ambacho kinaweza peperusha saa hii ni only DCP, that for Rigathi Gachagua. Na mjua ya kwamba Rigathi Gachagua is a wise man, aliweza kujiondoa kwa UDA na hakuweza kuingia bado kwa Jubilee, that party of Mount Kenya. Yeye aliweza kuunda chama chake cha DCP, akajua ya kwamba this party ndo itakuwa mstari wa kwanza ya kuingia palivo kwa bunge na maneno yote. Now kutengeneza party, it's like building a car yenye itasafirisha watu na kwenda kuwatapika huko kwa government. Things are boiling nicely to William Ruto. William Ruto for now wakiwa na Kithure Kindiki wanasema ya kwamba they are back to the drawing board, waweze kudetermine strategy vile wataipanga about kura, wajue ni nini wataweza kufanyia wananchi. Na niliona ya kwamba wameanzia kulipa advertise in station like KBC TV at those how William Ruto is doing development, but all things ni za kuweza kuconfuse Kenyans and voters. At coming 2027, we hope William Ruto will be defeated by the one opposition 80% and William Ruto 20%, because akikuwa karibu hapa hivi William Ruto might rig the vote. But as we saw the Olkalou, how they conducted by election, hiyo hiyo steps ndo tutaweza kufuata 2027 ya kuweza kulinda kura. Hakuna kura ambayo itaweza kuibiwa. And my fellow Kenyans, William Ruto ameweza kushtuka because anashindwa 2027 na hataweza kuiba kura Ni nini itafanyika ama hawa watu wataweza kumtoa? And tunangoja tu campaign zianzie, tukule hizo pesa na baadaye tuna shout one time. So thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening in Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people. And also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.